Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, kupitia kwenu ninyi wanahabari, naomba niongee na Watanzania kuweza kuwataarifu kwamba taasisi yetu pendwa, Taasisi ya Wataalamu Dhidi ya Rushwa ambayo imesajiliwa hapa nchini, tuna jambo kubwa sana ambayo itaanza wiki ijayo tarehe 6 mpaka tarehe 11 mwezi Novemba, na itakuwa ni mkutano mkubwa sana ambao mkutano wenyewe ni mkutano ambao utakuwa na wadau ambao ni wabobezi kwenye juhudi dhidi ya rushwa nchini. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tumekutana hapa tuweze kupitia kwenu Watanzania waweze kujua, lakini vile vile kutoa hamasa kubwa kwa wadau mbalimbali ambao wanashiriki juhudi dhidi ya rushwa nchini waweze kuhudhuria kwenye mkutano wetu. Huo mkutano utakwenda kwa wiki nzima, lakini vile vile kutakuwepo na mkutano mkuu wa taasisi yetu. Kwa hiyo ndio jambo la msingi ambalo tumewaitia. Kwa hiyo naomba niweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa taasisi yetu aweze kutoa yale ambayo anapenda wananchi na Tanzania wasikie kwa leo. Karibu sana Bwana Ali Mabrouk.
Kwa jina mimi naitwa Ali Mabruki Juma, kweli ni mwenyekiti wa taasisi ya wataalamu dhidi ya rushwa na ufisadi Tanzania. Kwa lugha ya kigeni tunasema ni Association ya Certified Fraud Examiner Tanzania. Nafikiri makamu wangu ameintroduce hapa. Tutakuwa na mkutano kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 10, na mkutano huu ni mkubwa ambao utahusisha washiriki kutoka taasisi mbalimbali nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi katika kipindi ambacho tutafanya. Lakini pia kuna mgeni mwalikwa wa mkutano huu atakuwa Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na masuala haya ya utawala bora kwa upande wa Zanzibar, ambaye ndio atafungua mkutano huu. Anaitwa Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman. Lakini kwa upande wa kufunga pia tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuja kutufungia mkutano huu, atakuwa ni waziri husika pia ambaye anahusika na utawala bora, naye ni Mheshimiwa Simba Chaweni. Mada kuu ya mkutano huu itakuwa ni mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi katika kujenga uchumi, lakini pia katika kusimamia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hii ndio mada kuu katika hii mkutano huu. Ukianza na taasisi yetu, labda introduction ya taasisi, ni taasisi ambayo makao makuu yako Marekani, lakini kwa pati ya Tanzania, manake sisi ni katika nchi 180, sisi pia tuna branch upande wa Tanzania ambayo kwa sasa mimi ndio kiongozi mkuu ambaye ni mwenyekiti au ni rais wa hii taasisi, na pembeni yangu hapa ni makamu wangu ambaye tunafanya kazi pamoja. Kwa nafikiri hiyo ndiyo introduction ya wa mkutano wetu huu. Mwenyekiti, makamu, una chochote cha kuongezea?
Yeah, kikubwa tu ni kwamba tunaposema ni taasisi ya wataalamu dhidi ya rushwa na ufisadi, maana yake ni kwamba taasisi yetu ina watu waliobobea katika maeneo ya kufanya ufuatiliaji wa masuala mbalimbali, lakini vile vile tunawaandaa watu ambao wanaweza kushiriki katika kutoa ushahidi, lakini vile vile kuainisha mambo mbalimbali yaliyotokea na kutoa ushauri. Kwa hiyo ni wataalamu kwenye ile eneo. Na tunapoongelea swala la wataalamu, maana yake ni kwamba tunawaandaa katika ngazi ya kuweza kupewa cheti cha uthibitisho kwamba wamepitia katika hatua mbalimbali za makuzi ya kuweza kufanya hizi kazi. Na vile vile tunawawezesha kwamba waweze kufanya hizi kazi hata baada ya utumishi wao katika maeneo mbalimbali. Taasisi ina wanachama kwenye taasisi za umma na sekta binafsi. Kwa hiyo tunawahamasisha sana kwamba waje katika mkutano wetu.
Na mkutano utakuwa na mada mbalimbali ambazo watabadilishana uzoefu, lakini vile vile kuweza kutoka na maazimio ya namna ya kuweza kuendelea kuunga juhudi za serikali ya kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalipigania, na hiyo ni katika sekta zote. Tunaomba wanahabari muweze kutunga mkono kwenye hilo. Asanteni sana. Kama nilivyosema ni kwamba taasisi yetu inaandaa wataalamu, na hao wataalamu baada ya kuwa wamewiva, tunahamasisha taasisi mbalimbali ndani ya taasisi zao kuwa na wataalamu ambao wataweza kusaidia juhudi mbalimbali dhidi ya rushwa kwenye maeneo yao, rushwa na ufisadi. Kwa hiyo wanapokuwa wameajiriwa katika hayo maeneo, kazi yao ni kuweka mifumo thabiti ya kuhakikisha kwamba hatufikii mwisho mpaka mmepata tatizo ili uanze kwenda kwenye vyombo vya uchunguzi. Lakini taasisi yetu ina mashirikiano makubwa sana na vyombo vya uchunguzi kama TAKUKURU, polisi na vyombo mbalimbali ambavyo mara nyingi tunashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli ya udhibiti wa rushwa nchini inafanyika. Na muktadha mkubwa ambao inatuunganisha na taasisi hizo ni mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya tatu, ambayo inakuwa chini ya ofisi ya katibu mkuu kiongozi, ambayo sisi pia na watekelezaji na tuna mpango kazi mahususi wa kutekeleza huo mkakati kama ambavyo inaainishwa kwenye huo mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya tatu. Kwa hiyo hatua tunayochukua vile vile ni kwamba wataalamu wetu wana uwezo wa kufanya uchunguzi wa awali na kubaini kosa, kubaini hasara iliyopatikana na wahusika na kuwahusanisha wahusika na tukio lililotokea. Baadaye kuwawezesha wenzetu wa uchunguzi kuweza kuwa na nafasi nzuri sana ya kutekeleza hatua za kisheria. Kwa hiyo unapokuwa na polisi wako nyumbani unakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu unakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba upate hasara, na maana hasara inaweza kafanya taasisi yako ianguke. Kwa hiyo tunaokoa katika hatua hiyo. Lakini kwa swala la pili ambalo umeuliza kuhusiana na makao makuu kwa Marekani, ni kwamba hii taasisi tunashirikiana na wenzetu wa Marekani, lakini taasisi imesajiliwa na sheria za Tanzania kama society, kama jumuiya chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sisi ni affiliate wa wenzetu wa Marekani. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo tunapata kule ya kitaaluma, lakini ya kiutaalam na mashirikiano mbalimbali, lakini sisi tunafuata sheria za Tanzania ndani ya nchi yetu kama ilivyo. Kuhusiana na masuala mengine yanayohusu tarehe na nini, ataweza kujibu mheshimiwa. Kwa takwimu ambazo zipo, kwanza ni kwamba ili uweze kuwa mnufaika mkubwa wa hii taasisi lazima uwe mwanachama. Tuna wanachama wa aina mbili. Kuna wanachama ambao wenyewe ni washiriki, ambao hao ni watu wote ambao wanaunga juhudi za serikali dhidi ya rushwa. Kwa hiyo mtu yote anaweza akawa ni mwanachama mshiriki. Lakini ushiriki wako unatakiwa sasa unapikwa ndani ya taasisi kwa kupata mafunzo mahususi ya kuhusu sheria inayoendana na masuala ya ufisadi na udanganyifu, rushwa na udanganyifu, kufundishwa utaratibu wa namna kufanya udhibiti na uzuiaji rushwa, kufundishwa jinsi ya kuweza kufanya uchunguzi mbalimbali katika maeneo hayo, pamoja na kuwa shahidi wa kitaalamu katika mashauri ya aina hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa umebobea kwenye eneo hilo, unajiandikisha kufanya mtihani na baadaye unakuwa ni mtaalamu. Baada ya kuwa mtaalamu unaweza kufanya kazi kama mtu anayejitegemea, lakini vile vile unaweza kupata ajira katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tuna wenzetu ambao wako kwenye taasisi mbalimbali za umma ambao sasa hivi wanapata idadi yao kama 1200, lakini hawa ambao tunasema ni wabobezi ni kama sasa hivi wanafikia katika 60 mpaka wanaenda kama 100. Hao tunawaita kwamba wamefikia hatua ya kuwa certified fraud examiner. Wamekuwa na kufanya mitihani na wamethibitishwa na tunafuatilia maadili yao kwa siku zote.